Kana mafuta akajichubua kako original, akajaongezea mpaka sauti yenyewe, shetani akaona wivu.
Aha. Hallelujah.
Mzee, mwanao alikuwa haongei miezi miwili, miezi miwili
Ndio, miezi miwili
haongei.
haongei kabisa.
Oh my God, huyu Yesu anafanya, huyu Yesu anashangaza,
Jesus. Ndio.
huyu Yesu huyu. Yaani ni sisi tu tunaongeza makorokoro yetu, lakini Yesu mzee, miezi miwili ulikuwa unajisikiaje binti yako mpendwa alivyokuwa haongei?
Nilikuwa najisikia vibaya sana mno.
Ulikuwa unajisikia vibaya mno.
Ndio
Utampa Yesu nini kwa alichokutendea na alichomtendea binti yako? Unampa Yesu nini?
maisha yangu.
Pigie Yesu makofi mengi.
Oh my God. Yes. Woo.
Hayo makofi hayatoshi.
Ay, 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 ay. Hallelujah.
We cannot pay anything to Jesus.
Jesus Lord.
But the greatest price we can give Jesus, or the greatest gift we can give Jesus, we have to give our lives to Jesus.
Amen.
Mzee, umenifurahisha sana. Kwa kuwa umempa Yesu maisha yako, na Yesu atakupa vya kwake.
Hallelujah.
Hey, hallelujah.
Amen.
Ehe. Kwa hiyo yani wakati alipokuwa bubu, yani kwa hiyo kumwambia labda leta kitu fulani unafanya fanyaje? Au akitaka kuomba kitu alikuwa anafanya fanyaje? Anaandika ama anaongea kwa vitendo?
Anaandika kwenye simu au kwenye karatasi.
Hebu jaribu kwa, ukiona mwenzako, hebu jaribu kwanza kuwa bubu. Yaani ukitaka kwenda, unataka kwenda, ukiona kuelewa, unajua, hebu jaribu kwanza. Alipokuwa bubu alikuwa anawazaje? Alikuwa anawaza labda ndio maisha yangu yameishia hapo. Sikiza nikwambie, Yesu aliyoko hapa anayefungua mabubu ana uwezo wa kufungua biashara yako.
Amen. Amina.
Amina.
Ana uwezo wa kufungua uchumi wako.
Amen.
Ana uwezo wa kufungua elimu yako.
Yes.
Ana uwezo wa kufungua chochote kile kilichokwama.
Amina.
Pigie Yesu makofi mengi.
Hallelujah.
Mama yake yuko wapi? Mama yake amekuja leo.
Yupo.
Mama binti yako ulikuwa na binti yako ilikuwaje mama?
Alianza kuacha kuongea akiwa shuleni.
Akiwa shuleni anasoma.
Ndiyo. Tulipewa kwa muda wa hiyo miezi miwili kama alivyosema baba.
Kwa muda gani? Kwa muda, angalia kama alivyosema, hataki maneno mengi. Kama alivyosema baba ndio hivyo hivyo. Miezi mingapi? Haleluya. Miezi miwili aongei binti yako. Mama, unajisikiaje binti yako kuongea?
Najisikia furaha sana.
Binti yako hata kuwa bubu.
Amen.
Na waliomfanya bubu wawe bubu wao katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kanuni ya Biblia, apandacho mtu atakachokivuna, awe bubu yeye.
Amina.
Yes.
Unamfanyaje binti ya watu uzae mtoto wako afu kuna mwenzako amfanye awe bubu? Alienda nawe leba, alikusaidia kubeba miezi 9.
Hapana.
Mwambie mwenzako uwe makini, usinichezee.
Uwe makini. Usinicheze.
Usinichezee.
Hapo unaponiona nimefika kuna gharama.
Hapa unaponiona nimefika, kuna gharama.
Mwambie hata kuzaliwa kwangu kuna gharama.
Hata kuzaliwa kwangu kuna gharama.
Hata kuishi kwangu unaponiona ni gharama.
Hata kuishi kwangu usinichezee mimi hapa.
Usinichezee mimi hapa.
Amina.
Hivi unajua hata ulivyo tu ni gharama tosha.
Amina.
Ni gharama. Umekumbana na vingi. Umepigana na vingi. Afu eti mjinga mmoja tu kwa sababu ya wivu wake anamfanya mtoto wa mtu kuwa bubu. Wa kwake wao bubu wote.
Oh yes.
Kama anaona raha watoto wa wenzake kuwa bubu, basi wa kwake wote kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho aliye naye wawe bubu.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ehe. Sasa hivi mtoto anaongea.
Amina.
Unasikia raha. Ukimuita fulani anakuja.
Najisikia furaha sana. Amina.
Pigie Yesu makofi mengi. Wewe utampa Yesu nini mama?
Nitampa Yesu maisha yangu.
Ehe.
Lakini na watoto wangu na wakabidhi kwenye madhabahu ya Bwana.
Watoto wako na wakabidhi.
Hallelujah.
Hallelujah. Chapia Yesu makofi mengi.
Amen.
Mungu anapotenda muujiza maana yake anaongea na nyinyi.
Amina.
Na aongee na nyinyi tu, anaongea na kanisa lote.
Yes.
Yaani muujiza, unapoona muujiza umefanyika mahali, maana yake sio muujiza, maana yake Mungu anaongea.
Oh yes.
God is still speaking today.
Yes.
Through his miracles, through his words, through his servants.
Jesus. Yes. Amen.
Mungu anaongea mpaka leo.
Oh yes.
Na anaongea na kila mtu aliyoko hapa. Anaongea na aliyekuja leo. Anaongea na waliozoea kukaa hapa kanisani. Anaongea nao wote. Everything it is possible to the Most High God.
Oh yes.
Kila kitu kinawezekana kwake yeye aaminie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtoto mzee umlinde, ana kitu kikubwa sana.
Amina.
Huyo mtoto umlinde, ana kitu kikubwa sana.
Amen.
Na maanisha ana kitu cha kimungu.
Amina.
Shetani anataka atumie kinywa chake kwa sababu kinywa cha huyo mtoto kina mamlaka. Kinywa cha mtoto kikiongea kitu kinatokea hata kama kwa utani.
Amen.
Kitu mtoto, yani kinywa cha mtoto ni zawadi.
Go deeper.
Kinywa cha mtoto ni silaha.
Prophesy.
Shetani hata kiiba tena.
Amina.
Kitaponya watu.
Oh yes.
Hicho kinywa kitafungua watu.
Release man of God.
Hicho kinywa kitatabiri mambo makubwa.
Go deeper, go deeper.
Na yatatokea hayo mambo.
Amina. Release the prophet.
Amen.
Unaweza ukazaa watoto wote alafu ukawalea kwa namna moja. Watu wenye akili timamu hawawezi wakawalea watoto wao wote kwa namna moja. Haujanielewa? Ndio maana kuna wazazi wengi wanapenda watoto wao wawe walimu kama walivyokuwa walimu. Haujanielewa? Lakini kwa wenzetu huko nje wakimwona mtoto anapenda mpira wanamnunulia mpira. I don't know kama watu wanaelewa eh? Lakini na walivyo wajinga wananunua mpira, mtoto anakuwa kwenye mpira, baadaye anakuwa shetani wa mpira. Hawi tena mtoto anayecheza mpira kwa neema ya Mungu, anakuwa mtoto anayecheza shetani wa mpira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, wala hata iacha hata akiwa mzee.
Amina.
Watoto unatakiwa walee. Watu wanawalea watoto tovulu, unajua huyu ana kitu cha kimungu. Haya makatuni ya Tom and Jerry tunayowawekea kila siku haya yanawafanyaje? Yanaua kile cha kimungu. Ulikuwa hujui? Kuna mtu mwingine ana simu hapa. Simu yao anawapa watoto wanacheza game. Mtoto wao anaangalia spider. Unashangaa tush. Unajiuliza swali, huyu mtoto katoa wapi tush tush? Tish. Unafikiri mtoto ni mjanja? Sio mjanja, ni mjinga. Kwa kuna wazazi, ndio maana nimekuambia wewe ni baba mama, unalitimiza kusudi la Mungu. Hao watoto uliozaa sio wa kwako. Nimezaa kwa operation, yani wewe Mungu, nimezaa kwa mtu asigusie mtoto wangu. Nakwambia watoto sio wa kwako. Ndio umezaa kwa gharama namna hiyo.
Amina.
Unakuta mtu ana mtoto wake, mtoto anazurura barabarani. Alafu na unaona sawa. Yaani mtoto ashikiki. Anapanda mpaka juu ya friji. Unasema amechangamka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna siku utamkuta ndani ya friji. Kama kapanda juu, kuna siku utamkuta ndani. Na ameganda. Sijui utamfanya nini sasa. Mungu awabariki wazazi mnaolea watoto vizuri.
Amina.
Amen.
Hallelujah.